Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ya bwana mfuatiliaji na mtazamaji wa Majanta Online TV, kama ndo kwa mara ya kwanza pengine unapata nafasi ya kuweza kuifuatilia Majanta Online TV, basi hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment. Na niseme tu kwa heshima kubwa kabisa ya chuo cha GITC kilichopo Makambako pale mkoani Njombe, moja kati ya chuo bora kabisa na kinatoa kozi tofauti tofauti kama vile ambavyo unaona katika picha hapo juu. Lakini pia unaweza kaichukua namba yake katika picha hapo hapo juu na kuweza kuwasiliana na mkuu wa chuo moja kwa moja ili uweze kujisomea kozi tofauti tofauti. Bwana, kuna taarifa nyingi sana ambazo zinaendelea leo. Diamond Platnumz, msanii wa muziki wa Bongo Flava kizazi kipya hapa nchini Tanzania, kama unavyofahamu pia katika mwendelezo wake na katika zile safari zake za Afro Nation Show, akizidi pia kufanya vizuri sana na akizidi kuwakilisha vizuri kabisa nchi ya Tanzania. Sasa aliweza kufanya mahojiano pia, na moja kati ya mahojiano ambayo aliweza kuzungumzia ni pamoja na masuala mazima ya mahusiano yake, na mwisho wa siku tunafahamu kulikuwa na stori nyingi sana kutokana na Diamond Platnumz kuweza kutoka na mwanadada Zuchu. Sasa wengi wakasema pengine huenda wawili hao wakafunga ndoa kwa mwaka huu kwa sababu nguvu ya mahusiano ilikuwa ni kubwa sana, na baadaye maneno yalikuwa ni mengi sana ambayo tuliweza pia kujadili na huko kunako mitandao ya kijamii. Juzi tumemwona Zuchu ameweza kuvaa shati ya Diamond Platnumz na baadaye karuka live kabisa kupitia platform mbalimbali za mitandao ya kijamii. Sasa moja kati ya kitu ambacho Diamond Platnumz alikuwa ameweza kuulizwa ni kuhusiana na swala la kuoa au ndoa iko vipi, na baadaye akasema kabisa hana mpango wa kuoa. Vipi sasa tunajiuliza kuhusiana na mwanadada Zuchu, pengine issue iko vipi bwana? Wacha tuendelee pia kuitazama na tuendelee pia kufuatilia Majanta Online TV, basi tutakuwa tunakupenyezea kila kile ambacho kinaendelea pia kuhusiana na wawili hao. Lakini kumekuwa na story nyingi sana kama mnavyofahamu kuhusiana na Zari the Boss Lady, moja kati ya wanawake ambao Diamond Platnumz pia alikuwa akiwakubali sana, na hivi karibuni mwanadada Zari aliweza kuja nchini Tanzania na baadaye alikuwa ameongozana na mume wake ambaye yeye aliweza kututambulisha hivyo. Lakini Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady ni mtu na mke wake. Tukija kuangalia pia kwa upande wa familia, pia wanafamilia. Na sasa inasemekana kwamba kupitia mtoto Tiffah Dangote, basi inakuwa ni kikwazo sana na Zari akaamua kurudi kwa Diamond Platnumz kwa upande mwingine, na hiyo kwa kuweza kumtumia mtoto huyo ambaye ni Tiffah Dangote kwamba ajaribu kumwekea wekea pia masharti na vitimbwi baba yake ili aweze kurejeana na mama yake ambaye ni Zari the Boss Lady. So stories ziko nyingi sana, pengine itakuwaje au kama Diamond Platnumz atapata nafasi ya kuweza kurejea kwa Zari the Boss Lady, wewe una lipi la kuweza kuzungumza bwana? Hii ni Majanta Online TV, heshima za dhati kwa chuo cha GITC Makambako pale mkoani Njombe. Unaweza pia ukachukua nambari hapo na ukaweza kuwasiliana nao, kwa sababu wao ni moja kati ya chuo ambacho kinakutafutia pia au kinakuunganisha moja kwa moja na mtandao wa ajira.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.